Endelea sehemu yetu ya pili katika somo letu, pesa ni nguvu za maisha ya mwanadamu. Pesa ni nguvu za maisha ya mwanadamu. Tuwe watu wa kusaisha katika mtazamo wetu, tuwe watu wa kusaisha akili zetu, tuwe watu wa kusaisha fikra zetu. Tunapokuwa watu wa kusaisha fikra zetu, tutakuwa watu ambao wanaendelea na huduma vizuri. Na katika somo hili, pesa ni nguvu za maisha ya wanadamu, tutaona mambo mane ambayo yanaweza yakatusaidia. Jambo la kwanza, pesa ni tamu. Jambo letu la kwanza, pesa ni tamu. Kitu kilicho tamu kinaleta nguvu. Kitu ambacho kiko tamu kinaleta nguvu katika maisha ya mwanadamu. Pesa ni msichana mzuri anayependwa na kila mwanadamu. Pesa ni msichana mzuri anayependwa na kila mwanadamu. Pesa ni msichana mzuri anayejaa dhahabu, anayejaa dhahabu. Katika vitu vilivyo tamu, pesa ni mojawapo, kama asali, kama sukari, kama matunda. Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana wewe aweze kulamba asali, yawezekana wewe aweze kulamba sukari, yawezekana wewe aweze kula matunda, lakini hauwezi kukosa pesa. Kwa hiyo pesa ni tamu. Kila mtu anayependa kusikia habari za pesa, kila mtu, kila mwanadamu anapenda asikie habari za pesa. Mfano katika nchi yetu ya Kongo. Katika nchi ya Kongo watu wengi wanaenda na ngawanyiko ili wapate njia ya kupata pesa, na wengine wanaleta ugomvi kwa sababu ya njia ya kupata pesa, na wengine wanaleta vita kwa sababu ya kupata nini? Ya kupata pesa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku moja yale shida ambayo yanatokezea Kongo, vita ambavyo vinatokelea Kongo, wa mama wanabakwa, watoto wanauawa kama unyama, na wengine wanapoteza mali zao, na wengine wanapoteza vitu vyao. Lakini walio ndani ya Kongo wa Kongomani na walio nje ya Kongo wa Kongomani ambao wanatoa machozi, siku moja watacheka, kama vile mtunzi wa Zaburi ya 126 na mlango wake wa 5 inasema kwamba wapandao kwa machozi watavuna kelele ya furaha. Siku moja machozi ambao yanatiririka mbele za Mungu, Mungu atayasikia. Jina la Bwana libarikiwe. Pesa inapendwa na kila rika. Pesa inapendwa na kila rika. Mtoto anapenda pesa, kijana anapenda pesa, mtu mzima anapenda pesa, mzee anapenda pesa, kongwe anapenda pesa. Kwa hiyo pesa inapendwa na kila rika, kila kabila pia inapenda pesa. Ubembe anapenda pesa, Mikukuyu anapenda pesa, Mturukana anapenda pesa. Pia pesa inapendwa na kila taifa. Watanzania wanapenda pesa, Wakenya wanapenda pesa, Wakongomani wanapenda pesa, Warundi wanapenda pesa. Pesa haina mipaka au kiwango. Yawezekana uko na 2,000, kesho kesho kutu unapenda upate milioni au zaidi ya milioni. Pia pesa haizeeki kabisa, pesa haizeeki. Ukiweka kwenye benki ni miaka na miaka, pesa zinakaa kwenye benki. Bila pesa sisi ni wanyonge. Hata uwe na elimu, hata wewe ni mchungaji, hata wewe ni pastor, hata wewe ni reverend, hata wewe ni bishop, askofu, kama hauna pesa wewe ni mnyonge, utakuwa mnyonge. Sababu ya nini? Chakula ni pesa, chakula hiki ni pesa, usafiri ni pesa, mawasiliano alo alo ni pesa, kuvalia nguo hii ni pesa, kuvalia viatu ni pesa, kutoa sadaka kanisani ni pesa, kutoa zaka kanisani ni pesa. Jina la Bwana libarikiwe. Tuchukue mfano wa Nehemia sura yake ya 9 na vesi yake ya 20.
Na 5, wakati Mungu aliposaidia wana wa Israeli wakapata ushindi, wakapata vitu kweli, walikula chakula na kushiba na wakafurahia, kwa sababu pesa ni tamu. Jina la Bwana libarikiwe. Na hiyo ni sehemu yetu ya kwanza au kipengele chetu cha kwanza katika somo hili. Kipengele chetu cha pili, kuishi bila pesa ni kama unaishi na laana. Kuishi bila pesa ni kama unaishi na laana. Na laana ni ukosefu wa neema ya Mungu. Wakati unapokuwa na laana, wewe utakuwa ni nyonge. Na ndio maana Mfalme Sulemani katika Methali 30 na mlango wake wa 9 anasema kwamba Mungu akimpa utajiri sana anaweza akamsahau, na Mungu akimpa umaskini sana anaweza akaiba. Kumbe Mungu ampatishie nini? Ampe pesa au chakula. Jina la Bwana libarikiwe. Bila pesa utalaaniwa na kila mtu, na utakuwa kama takataka, utakuwa kama uchafu mbele za wanadamu. Bila pesa ni adhabu tosha, ni adhabu tosha. Ni mfano wa mtu unapelekwa wapi? Unapelekwa kwenye jela au kwenye hospitali. Bila pesa ni jehanamu tosha. Jehanamu ni mahali ambapo pako giza. Yawezekana ukikosa pesa, basi wewe unaingia kwenye giza. Bila pesa utachoka kabisa. Bila pesa utachoka na utashindwa na maisha na utashindwa na huduma. Bila pesa utasababisha kutenda dhambi sugu, na ndio maana watu wengi wanauawa ili wapate pesa. Mwingine anafanya hiki, anafanya hiki ili apate pesa. Jina la Bwana libarikiwe. Watu watakukimbia, watu watakukimbia, jamaa itakukimbia, utachukiwa bila kosa. Wakati mtu anapokosa pesa, utachukiwa bila kosa. Pia utalaumika katika huduma, maana katika huduma, katika kanisa, wanjane wanastahili kusaidika, wamaskini wanastahili kusaidika, mayatima wanastahili kusaidika, na walemavu, watu wasiojiweza wanastahili kusaidika. Lakini sasa hakuna pesa, utalaumika, utaleta vita katika huduma, vita itaingia, maana maskini pamoja na watu wasiojiweza, wanjane na mayatima wataleta vita. Utaleta njaa katika huduma. Bila pesa utaleta njaa. Hakutakuwa injili, hakutakuwa mafundisho ndani ya kanisa ya kutosha na nje ya kanisa ya kutosha. Pia utaonewa katika huduma. Mchungaji utaonewa ukikosa pesa, mchungaji utaonewa. Katika Mhubiri sura yake ya 5 na vesi yake ya 8, Yakobo sura yake ya 2 na vesi yake ya 2 hadi vesi ya 3. Wakati maskini anapoingia kanisani akikaa kwenye kiti na mtu wa pesa akiingia, maskini anafanya nini? Anatolewa, anaonewa. Ndivyo ilivyo ukiwa askofu, ukiwa reverenti, ukikosa pesa ujue kwamba wewe utaonewa. Na Mungu atubariki. Amen.